Jina naitwa Zakaria Ndolera Noti, mimi ndo katibu wa kamati ya ujenzi kituo cha afya Ifupa. Kwa ujumla ujenzi ulianza mwaka 2017. Tulihamasika wananchi wa kijiji cha Ifupa baada ya kuona adha kubwa ya mama wajawazito pamoja na watoto. Tunakwenda kilomita 70 kwenda Igawilo Uyole, tunakwenda Mbalizi Ifisi, ndio hospitali yetu teule ya wilaya. Tulihamasika kwenye mkutano wa hadhara, tukakubaliana tunafanya harambee kila Ijumaa. Kila Ijumaa tunafanya harambee. Tulifanya hayo, ndio maana tunaendelea. Kero ni shida. Sasa tumemwita mkuu wa mkoa ili angalau wananchi hawa toka 2017 kufika leo tumefanya harambee 89 ambazo zimekusanya zaidi ya milioni 102. Mimi ndo katibu na naitunza kumbukumbu. Tumeona angalau serikali yetu itunge mkono, itupokee. Wananchi hao wamechoka. Alafu kibaya zaidi mgonjwa na afu mmepita saizi waandishi wa habari, ni barabara iko safi, lakini kipindi cha masika ni shida. Mama mjamzito anabebwa hapa, gari inakwama mpaka anapakiwa kwenye pikipiki, wengine mpaka wanahatarisha maisha kufa. Ndio maana tulihamasika. Alafu kibaya zaidi tunajenga kijiji kimoja.
Tulihamasika kuanza kuchangia kituo cha afya baada ya adha kubwa ya sisi wanawake tunapozaa na kujifungua, kwa sababu kama mlivyopita hii njia ya waandishi wa habari ni umbali mrefu toka mjini. Huyu alivyoeleza ni sasa kipindi cha kiangazi barabara inapitika, kipindi cha masika ni shida sana kuipita hii barabara, unaweza ukakaa njiani masaa 7 mpaka kukesha. Kuzingatia na kwamba mama unapokuwa unazaa, madaktari wanakuwa na jitihada za kukuokoa. Hayo masaa ni mengi sana kwa jitihada za kumuokoa mtu aliye katika hatari ya kufa. Wananchi tulihamasika, tukaanza kutoa michango yetu. Mpaka sasa tumechangia kujenga hiki kituo cha afya mpaka hatua tuliyofikia. Lakini tumeenda kwa kushikana sana, kwa sababu kama mnavyojua huu ujenzi wa vituo vya afya unahitaji hela kubwa. Sisi wananchi peke yetu tusingeweza kufikia adhima, kwa sababu sisi sio wafanyakazi, ni wakulima wa kawaida. Lakini hata hivyo tumejitahidi na kujikaza mpaka tufikie hii hatua. Tumefanya harambee hizo 89 kama alivyosema katibu. Kila Ijumaa ya wiki wamama tunajikaza, tunauza vitu mbalimbali, kuni, mboga, mpaka vitu vya matumizi ya nyumbani tunavitoa ili tujenge kituo cha afya. Adha kubwa tuepukane na hii shida ya kina mama tunapozaa kupoteza maisha ya mama na mtoto. Tunashukuru waandishi wa habari mlipokuja na mkuu wetu wa mkoa. Tunahitaji sana tuunge mkono afikishe hizi taarifa kwa rais ili tuweze kupokea huu mzigo. Ni kweli tunajua serikali yetu ya awamu ya 5 inafanya vitu vikubwa sana, na katika vyombo vya habari tunasikia mambo mbalimbali na tunaona rais wetu ni rais kwa mfano wa kuigwa kwa kweli, amefanya mambo mengi katika Tanzania. Tungehitaji mkuu wa mkoa atufikishie hizi taarifa kwa rais wetu, atusaidie, aunge mkono, ajenge kituo cha afya, atuletee madaktari na huduma zitakazosababisha maisha yetu yawe katika hali ya usalama. Tunahitaji sana mkuu wetu wa mkoa kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na rais. Tunajua sauti yake inafikika kirahisi kwa rais wetu. Na kizuri rais wetu, serikali yake ya awamu ya 3 ni sikivu mno. Tunaamini atasikia na ataona, atatutendea.
Mbeya mjini ni kilomita zipatazo 70. Sasa kwa umbali huu ni changamoto kwa wananchi kupata huduma stahiki kwa wakati unaotakiwa. Ndio maana sasa tukawa tuna kila sababu ya kujenga kituo hiki. Kuna huduma nyingi za dharura zinatakiwa, ambazo kwa umbali huu haziwezi kupatikana kwa wakati. Ndio maana kituo hiki kikajengwa na kinatoa huduma hizi ambazo zinapatikana kwa sasa.
Mkutano ni wa kwako. Hawa wananchi sana sana kuangalia wewe utafanya nini. Na mimi ndugu zangu sikupenda sana nisubiri ile harambee ili labda ndio nitamke. Imeniwia niyaseme kwa mapokezi mlionayo hapa. Sijui niseme. Ifupa oye! Ifupa oye! Ndugu zangu, hebu naomba, kwa vile nilitoa mifuko 200 na leo kwa vile nina mimi bado niko hai, ile ahadi yangu ya wakati ule ya mifuko
Kwa maana hapa alianza na mfuko wa jimbo mifuko 200, lakini leo amesema taleta naye mifuko mia ngapi? Ile 200 ile ni mfuko wa jimbo. Kwa lugha nyepesi, bado ni mfuko wa Magufuli.
Hii 200 hii ni mfuko wake mwenyewe, lakini ile 200 ya kwanza bado walikuwa na uwezo wa kusema hii mifuko iende kata nyingine, lakini wakasema ije kata gani? Kata ya Ifupa, ili wananchi wa hapa wa Ifupa na wananchi wa Nyalwela kule wafaidike pamoja na vijiji vingine 7 ambavyo vinaunda kata yetu ya Ifupa. Nitumie nafasi kuwapongeza sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri mno mliokwisha ianza. Kituo hiki cha afya hiki 381,800 cash hizo hizo hapo. Halafu ahadi, na ahadi ni mifuko ya simenti 305, halafu na pesa ahadi ni shilingi 220,000. Na mimi bado sijatoa. Na mimi natoa milioni 1.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.